Sakata la bandari linaloendelea lisitugawe kama Watanzania. Aya hii itatuongoza vizuri kwenye sakata hili la bandari. Mungu anasema kulikuwa na kijiji, na amefananisha Mwenyezi Mungu kijiji ambacho kanat aminatan, kilikuwa na amani, kilikuwa na utulivu na virozo na maajabu. Mungu kijiji hicho au mji huo hakuutaja jina, huenda ikawa ni hapa Tanzania, huenda ikawa ni mahala popote duniani. Mungu amefananisha, amepiga mfano wa mji ambao ulikuwa na amani, ulikuwa umetulia, ulikuwa na utulivu, mutmainnatan yaatiha rizquha raghada, watu wa mji huo riziki yao ilikuwa inawajia kwa wingi, maembe yanapatikana, mapera yanapatikana, maovakado yanapatikana, kila aina ya matunda na vyakula. Watu hao walikuwa hawana matatizo, min kulli makan, kutoka kila mahala. Lakini watu wa mji huo walipokuwa wanapata riziki ya kutosha na wana amani, wana utulivu, fakafarat bianumillah, wakaikufuru neema ya Mungu, wakalewa neema ya Mungu, wakajisahau kwamba maelewano na mshikamano na utulivu katika kijiji, katika nchi ni neema ya Mungu, wakajisahau. Fakafarat bianumillah. Nini kilichofanyika? Faadhaqaha Allah libasa aljui walkhawf, Mungu akaondosha utulivu waliokuwa nao, amani waliokuwa nayo Mungu akaiondoa, mshikamano waliokuwa nao ukasambaratika, njaa ikaanza kuwatawala katika mji huo, maendeleo yakasimama katika mji huo, mambo yakabadilika. Bima kanu yasnaun, kwa sababu ya vitendo vyao, kwa sababu ya kulewa kwao neema. Sakata la bandari lisitugawe kama Watanzania. Tanzania hii katika neema alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema kubwa ya amani, ni neema kubwa ya mshikamano, ni neema kubwa ya kuelewana. Hili ni jambo kubwa na ni jambo zito. Amani hii tuliyokuwa nayo katika nchi hii ni tunu kubwa. Amani hii tuliyokuwa nayo katika taifa hili ni shay'un thamin, ni jambo zito, si jambo la kawaida. Amani hii tuliyokuwa nayo, utulivu huu tulionao, kuvumiliana huku tulikokuwa nako ni jambo ambalo wazee wetu walilifanyia kazi. Naomba urudi katika historia ya wazee wetu waliotengeneza mshikamano huu tuliokuwa nao na maelewano. Kwa hivyo haturuhusiwi hata siku moja amani hii tuliyokuwa nayo, utulivu huu tuliokuwa nao kujaribu kuuchezea. Na amani hii, ndugu zangu, moja ya jambo kubwa ambalo limefanywa ni amani hii tuliyokuwa nayo Tanzania, ni utulivu huu tuliokuwa nao Tanzania, ni kuondokana katika jamii yetu ya Kitanzania na kitu kinachoitwa ubaguzi wa kidini. Kwa hivyo Mungu anatupa darsa muhimu katika Suratu Nahl aya 119. Kuna watu Mungu aliwapa neema hiyo. Huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu, huyu ni Mzanzibari, huyu ni Mtanganyika, huyu ni Mwarabu, huyu ni Muhindi. Walikuwa wanakaa pamoja, wanazungumza mambo yao, hawanyosheani vidole, huyu anaabudu nini. Walikuwa hawana vitu hivyo. Fakafarat bianumillah, wakaingiza chokochoko, wakaleta maneno madogo madogo ambayo yanaweza kuwabagua. Nini kilichotokea? Faadhaqaha Allah libasa aljui walkhawf, Mungu akaanza kuwatia migongano wenyewe kwa wenyewe. Walipokuwa mwanzo hawanyosheani vidole, wakaanza kunyosheana vidole, huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo, huyu ni Mtanganyika, huyu ni Mzanzibari. Wakaanza hivyo. Nini kilichotokea? Faadhaqaha Allah libasa aljui walkhawf bima kanu yasnaun.